Karibuni mtazamaji wa Spruce TV Online. Tupo mkoa wa Iringa. Leo tumekuja kujionea jiwe kubwa la kihistoria ambalo jiwe hili linasemekana Chief Mkwawa alikuwa anapanda ili jiwe kwa sababu ya maombi na mila zile za Kihehe. Sasa leo tumekuja Iringa, tunataka tupande ili jiwe tujifunze vitu vingi na tufahamu vitu vingi kuhusu hili jiwe. Kuna mabwawa mengi, kuna mawe mengi, kuna ulanzi. Tutafahamu pia asili ya ulanzi inatokana na nini na inagemwa vipi. Leo tuko kwenye jiwe kubwa sana ambalo wanaliita jiwe Leo tunataka tufahamu kuhusu hili jiwe.
GANGILONGA.
Wanasema jiwe hili lilikuwa linaongea. Je, ni kweli hili jiwe lilikuwa linaongea ama ni hadithi za watu wa zamani?
Kwanza kwa majina naitwa Colonel Mlamka, ni tour guide wa jiwe GANGILONGA.
Hebu tuelezee kuhusu hili jiwe.
Neno GANGILONGA limetokana na muunganiko wa maneno mawili ya Kihehe. Umeona, ambapo maneno hayo tuna neno la kwanza ambalo ni gangi. Gangi lina maana ya jiwe kama tunavyoliona. Alafu pia tuna neno longa. Neno longa lina maana ya kuongea. Umeona? Kwa hiyo nikisema GANGILONGA unasema jiwe linaloongea. Umeona? Kwa hiyo GANGILONGA hii ilikuwa ni sehemu ambayo kiongozi wa jamii ya Wahehe Chifu Mkwawa, na sio kwamba mara zote alikuwa anakuja yeye, hapana. Walikuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kufanya ibada zao. Umeona? Kwa sababu kwenye lugha ya kitalii kidogo huwa hatusemi matambiko. Umeona, ilikuwa ni ibada kwa sababu gani? Walikuwa wanakuja wanaomba, jambo linafanikiwa. Tukienda kanisani sasa hivi tunaomba, tunafumba macho, tunaomba, umeona mvua zinanyesha. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu pia ya ibada ambapo alikuwa anakuja hapa, kama tunavyojua Chifu Mkwawa amepambana dhidi ya Wajerumani, si ndio? Kwa hiyo alikuwa anakuja hapa kabla hajaenda vitani. Umeona? Alikuwa anakuja hapa kwa lengo gani? Alikuwa anakuja hapa kwa lengo la kujiulizia kwamba anaenda kushinda au anaenda kupigwa. Umeona? Na jiwe hili hapa likawa linampa majibu. Majibu hayo yakawa sahihi, ndio maana likaitwa GANGILONGA, na huo mtaa wote unaitwa hivyo, unaitwa GANGILONGA. Umeona? Kwa hiyo GANGILONGA pia hii ilikuwa ni sehemu ambayo maskauti wale wa Mkwawa walikuwa wanakaa hapa kwa ajili ya, tunasema jiwe hili lilikuwa linatumika kama scouting area. Kwa sababu gani lilikuwa linatumika kama scouting area? Kwa sababu ni jiwe ambalo limeinuka. Umeona? Liko juu, kwa tukipanda hapo juu tutaenda kuona ni jiwe ambalo tukiwa juu tutaona view yote. Umeona? Na tukiwa juu tunaona part mbili za Iringa. Iringa mjini na Iringa vijijini. Iringa mjini kuanzia Ipogoro mpaka Kihesa. Umeona, mpaka Mlandege yote inaonekana. Umeona, kwa ni sehemu ambayo ilikuwa ni rahisi kumwataki Mjerumani na shughuli zake.
Acha tupande ili jiwe juu tuone hivyo vitu ambavyo umetuambia. Je, ni kweli? Ndugu mtazamaji, tunaelekea kupanda jiwe. Na hili jiwe kama unavyoliona ni kubwa. Unaona? Mtazamaji wa Spruce TV Online, sio rahisi kama unavyofikiria, ni ngumu kupanda, lakini kwa sababu ya utalii na tunautaka utalii wetu wa ndani, acha tupande.
Hili ni jiwe la kwanza ambalo tumefika hapa, ambapo kama tunavyoona upande wa kulia hapo sasa. Upande wa kulia ilikuwa kama nilivyosema, ilikuwa ni sehemu ya ibada. Kwa kiongozi alikuwa anakaa hapo, afu wengine wanakaa pembeni kwa ajili ya kumsikiliza. Umeona? Na pia kama nilivyosema kwenye jiwe hili hili la kwanza tuna kitu kingine pia.
Ndio.
Tukigeuka nyuma tunaona kuna jiwe kubwa ambalo limenyanyuliwa likawekewa sapota ya mawe kwa chini. Kwamba liliwekewa mawe hayo ili kusudi litulie kwa ajili ya mchezo wa bao, ambapo mchezo huo ulikuwa unachezeka huko.
Hii vitu ambavyo vimechimbwa chimbwa ni nini?
Hiyo ni mabadiliko ya hali ya hewa, kama tunavyoona ni mashimo mashimo, kwamba unajua jiwe nalo huwa linaoza. Kwa maji yakituama hapo ndio unaona kama kuna hizo particle ndogo ndogo zinavunjika.
Sawa, ehe. Tuingie huko sasa.
Hili ilikuwa ni sehemu ambayo walikuwa wanacheza bao hapa. Ukiangalia pana uhalisia lakini ni kidogo. Kwa sababu gani ni kidogo? Tunajua ni miaka mingi, ni 1800. Pana muonekano huu kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa na nini, kama tunavyoona jiwe linaoza au umeona jiwe linavunjika, kwa tunazidi kupoteza uhalisia. Sasa tunaweza tukaenda kwenye jiwe kubwa ambapo tukiwa juu tutaenda kuona vitu kama vitatu, ambapo kama nilivyosema mara ya kwanza kwenye ibada zile za kimila walikuwa wana kuchemsha madawa.
Ndio.
Kwa tutaenda kuonyesha sehemu ambapo yalibaki mafiga matatu.
Ndugu mtazamaji wa Spruce TV Online, acha tukaone sehemu ambayo Mkwawa akiwa na wenzake, zile sehemu ambazo akichemsha dawa ambazo walikuwa ni dawa zao za kiasili ambazo walikuwa wanakunywa. Nifuate.
Ukiangalia hapa chini unaona ni dhahiri shairi, licha ya jiwe kubanduka, licha ya mabadiliko ya hali ya hewa kutokea, nikikuuliza mwenyewe alama tatu ziko wapi, utanionyesha hapo, hapa na pale. Kwa hii ilikuwa ni sehemu ya katikati niliposimama sasa, ambapo ndo lilikuwa ni jiko, ambapo unaona tuna alama tatu. Umeona? Kwa hii hapa ilikuwa ni sehemu ya katikati ya jiko, afuko.
Ndugu mtazamaji, alama unazoziona unazotuonyesha hizi ni alama tatu. Inamaanisha kwamba hapa lilikaa linakaa jiwe moja, hapa linakaa jiwe moja na hapa moja, na kuni zinakaa katikati na wao kuchemsha dawa zao.
Tukiwa juu tunaweza tukaona flat ambayo inaweza kakava watu kuanzia 150 mpaka 200. Tukiwa juu na hisi tunaona tumefika juu, tunaona hii flat. Na hisi tumekuja tumepanda watu wengi, lakini unaona nafasi tuliyochukua. Umeona? Kwa hiyo nahisi mwenyewe umeona kwamba ni dhahiri kwamba inaweza kabeba watu hao.
Inabeba watu 100.
Umeona?
Umeona eneo ni kubwa sana.
Tukiwa juu tutaona pati mbili za Iringa. Iringa Manispaa, nikisema Iringa Manispaa iliyoanzia kwenye vile viwanda vya mabati mabati pale Ipogoro ndio inaonekana. Na Iringa vijijini tunaona kule mbali kuna ile barabara iliyoelekea Mbeya. Pale ndipo ambapo kuna ile barabara wanaita njia panda ya Tosa. Umeona? Kwa kule ni Iringa vijijini, sio manispaa. Lakini Iringa manispaa inaonekana kuanzia Ipogoro, ambapo Ipogoro ni kuanzia kwenye vile viwanda kule nilikokuonyesha mpaka usawa huu huku. Umeona? Alafu upande huu hapa wa barabara, barabara ninayokuambia sasa ni ile barabara ya Dodoma. Umeona? Upande huu huku ni kuanzia hapo sasa. Kuanzia huko huu mtaa wote unaitwa GANGILONGA. Umeona? Na upande wa kule wa GANGILONGA kunaitwa Wilolesi. Umeona? Na wakati huo huo upande wa huku sasa, huku ni Kihesa. Umeona? Kwa kuna sehemu nimeacha kama umeona. Umeona? Nimeacha hapa. Hapa ndo kitovu chetu cha Iringa na ule mnara wetu ulipo. Umeona, tunaona pana National Mills. Umeona? Tunaona uwanja tulionao, uwanja mzuri wa Iringa wa Samola ule pale unaonekana. Na hii hapo ndio Iringa Manispaa yetu na ndio ofisi za manispaa ziko hapo.
Ofisi za manispaa ziko upande gani hapo?
Ziko, tunaona lile gorofa lenye ile kioo cheusi.
Nimekiona kioo cheusi kile pale.
Mbele kidogo pale.
Hapo ndio manispaa ya Iringa.
Yeah.
Tumeshapata maelezo mengi kuhusu jiwe na ametueleza vitu vingi. Sasa acha tushuke twende tukaone vitu vingine ambavyo viko ndani ya hili jiwe. Na kama unavyoona hili jiwe utajiuliza mtazamaji, je, ukubwa wa hili jiwe ni watu wangapi wamelinyanyua? Watu wangapi wamenyanyua hili jiwe? So ina maana enzi za machifu au akina Mkwawa walikuwa na nguvu nyingi sana, tofauti na watu wa sasa hivi. Angalia ukubwa wa jiwe kama hili. Mtazamaji wa Spruce TV Online, njoo mkoa wa Iringa utajionea vitu vingi kuhusu huu mkoa. Bado tunaelekea tena, tunaenda sehemu nyingine. Tumetoka kwenye hilo jiwe kubwa huko linaitwa GANGILONGA, lakini bado ambacho sijakipata, sijasikia jiwe likiongea. Sasa je, litaongea kweli? Nifuate mimi na wewe tutajua. Hizi ni ndio njia za kwenda huko. Ni mambo pia kuna wanyama, lakini ni wanyama wadogo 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 kama kobe na wanaita sini simbilisi, sijui ni nini, wale wanyama wadogo wadogo tumwambiwa pia wapo. Pia nataka tuone kama tutawaona.
Tuna pimbi, tuna mjusi. Na nakwambia kwamba nyoka hamna kwa sababu gani? Ukiona tunaye pimbi na tunawa mijusi, nyoka hawezi kukaa eneo hilo hapo kwa sababu nyoka akitaga pimbi anakula, nanilia mjusi anakula yai lake. Na pimbi hawezi kukaa eneo ambapo nyoka yupo, na hawa panya hawezi kukaa eneo. Na pia tuna nanilia, tunapita hapa tuna hawa nanilia ngedere na nyani. Ngedere na nyani kama tunavyojua wanakaa juu ya miti. Na nyoka, tuna nyoka wa aina mbili. Nyoka wanaotembea chini au wanaokaa mpaka kwenye mawe, na tuna nyoka wa kwenye miti. Umeona? Kwa nyani hawezi kubali akae sehemu ambapo pana nyoka kwenye miti kwa sababu ataisha. Umeona?
Na atalala wapi?
Umeona?
Hiyo ni shida. Twende tujionee mambo mengi. Ndugu mtazamaji, tumepata maelezo. Acha twende Tujionee.
Jiwe hili hapa ni jiwe dogo ambalo liko chini ya jiwe kubwa, ambapo tunaona lina flat pia, ambapo kuna watu baadhi huwa wanakuja, kwa mfano wana happy birthday, umeona wana party wanataka kufanya. Hasa kwa sababu kule juu tunampandisha yoyote, kwa wanakuwa hawataki ule mwingiliano au disturbance, umeona? Kwa tunampa anafanyia hapa, kwa sababu lina kaflati pia ambako mtu hawezi kuanguka akikaa hapo. Umeona? Alafu ni jiwe ambalo liko chini, kwa hata mtoto huwezi kukaa na hofu naye sana kama tukiwa juu.
Na niambie masharti hapa ni yapi? Je, hili jiwe lina masharti? Uruhusiwi kufanya kitu fulani, kitu fulani?
Kwanza tunaanza na mazingira yetu. Kama tulivyoona mwanzo tuna kibao pale, umeona? Kwa huruhusiwi kutupa takataka eneo hili hapa la kivutio, kwa sababu hiki ni kivutio, ingawa sio rasmi, ila ni kivutio mojawapo cha kinachopatikana katika manispaa ya Iringa, umeona? Huruhusiwi kutupa takataka, na pia tukiwa juu kama pale, umeona kuna watu baadhi walikuwa wakisogea mwishoni, nawaambia kwamba huko usiende. Tukiwa juu tunakuwa tuna sheria kidogo. Kwa sababu gani? Tunaona jiwe ni refu, umeona? Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu mtu ile achungulie chini, kwa sababu anaweza akavutwa pia, umeona? Kwa hiyo tusije tukabadilisha historia kwamba Kornelio alikufa hapa, ni jambo ambalo halipendezi pia. Yeah. Na huku yani mtu tunamruhusu kuja na mpenzi wake, anakuja na enjoy kwa sababu ni sehemu inayovutia, lakini haturuhusu wao kwa sababu amekuja na mpenzi wake, kwa vile tumemruhusu afanye ile tunasema Haturuhusu kwa sababu ni eneo la kimila pia.
vitendo vichafu. Lakini unajua mimi nasubiria jiwe liongee muda wote huo.
Subiria.
Sasa muda wote mimi nimekaa nasubiria jiwe liongee. Najua wewe ndio unaniongelesha, lakini jiwe bado halijaongea. Sasa mimi nitatamani sana wewe useme na jiwe tulisikie.
Mimi sina cha kuongea na, nimeshaongea nayo mengi, kwa na wewe unaweza kuongea nayo.
Wewe ndio mwenyeji wa hapa na mtazamaji atataka kusikia jiwe linavyoongea. Si ujitahidi basi jiwe liongee.
Mimi sio kiongozi wa kimila, kwa najua hili sio kwamba
Lakini si unajua zile mila? Sababu kama uko hapa si unafahamu zile mila?
Mimi sio mtu wa mila.
Hapana, jitahidi liongee bwana jiwe.
Kuna watu ambao walikuwa wanaongea nalo, sio kwamba kila mtu alikuwa.
Ndugu mtazamaji wa Spruce TV Online, ameeleza mengi, tumefahamu vitu vingi. Unasema hapa ukiwa hapa huwezi kuloa.
Uloe.
Kwa nini huwezi kuloa?
Kwa sababu unaona ili jiwe limekuja kwa, unaona blaza liko kule, kule maji yanakufukata.
So ni michirizi peke yake.
Ni michirizi tu hiyo.
Hii ndio Iringa, hili ndio jiwe GANGILONGA. Unaambiwa ukikaa hapa huwezi kunyeshewa na mvua. Kitakachokuwa kinashuka ni maji tu ambayo ni madogo madogo ambayo hawezi kukulowesha. Sasa mtazamaji wa Spruce TV Online, njoo mkoa wa Iringa, uje ukae hapa, hata inyeshe mvua ya mawe hutoweza kuloa. Ehe, hapa ndio sehemu ya mwisho kwa kutazama utalii wetu. Umejisikiaje ulivyokuja kuona hili jiwe ingawa hujalisikia likiongea?
Mimi najisikia poa na ni mara yangu ya kwanza kuja GANGILONGA. Yaani maana yake hilo jiwe wanasema lilikuwa linaongea la sehemu ambayo unaweza simama hapa mvua kunyeshei. Tumejionea mengi sana hapa hivi.
Na umejifunza nini?
Ya?
Umejifunza nini kupitia hili jiwe?
Nimejifunza mengi sana kupitia hili jiwe. Kwa sababu tumepanda, ni kama unapanda mlima fulani hivi, lakini sio mlima. Kwa juu kuna sehemu kama kuko level. Na sio level, wanasema unaweza kaa hata watu 100. Hata kama una harusi yako, by the way, unaweza kuja hapa hivi na watu unakaa hapo, au kuja kushuti hapa, labda msanii hapa tunakuja tunakaa naye hapa. Nimejionea vitu kama.
Na wewe umetokea mkoa gani?
Mimi nimetokea mkoa wa Kilimanjaro.
Mlima Kilimanjaro huwa unapanda?
Kusema kweli sijapanda na niko karibu nao.
So umekuja mkoa wa Iringa ndio umekuja kupanda hili jiwe?
Nimekuja kupanda.
Lakini mkoa wa Kilimanjaro bado?
Bado sana.
Acha tu
Tajitahidi. Tajitahidi then nikirudi, kwa sababu nimekuja Iringa nimepanda na pale tuko karibu, lazima nitapanda.
Ndugu mtazamaji, ametokea mkoa wa Kilimanjaro lakini hajapanda mlima Kilimanjaro. Amekuja Iringa amepanda hili jiwe la nini?
GANGILONGA.
Amepanda jiwe la GANGILONGA. Acha tusikie naye kwa mwingine. Ehe, niambie.
Kama kaa.
Unajisikiaje leo?
Bwana, najisikia poa kinoma.
Kupanda mlima. Mara yako ya kwanza ama ulishapanda sana?
Mimi actually nilipanda kipindi ambacho kulikuwa hakujaanza utalii. Ni zamani kwamba sisi sikumbuki tena vitu vingi, lakini sasa hizi nimekuja na akili timamu. Afu kuna vitu vingi vimeboreshwa yani. Afu sikuwahi kupitia ile njia kule nyuma ile. Kale kamlima unapandisha kapi ngazi hadi kule juu sijawahi. Yani leo nimeona vitu vingi sana vigeni.
Umejisikiaje?
Hata hapa penyewe ni sipajui.
Unajisikiaje?
Ah, bwana, mimi najisikia poa sana kwa sababu kwanza kitu kingine nimeyajua mazingira ambayo yapo mkoani kwangu na sijawahi kuyafikia.
Sawa.
Mimi ni mwanamuziki, nafanya live band.
Ndio.
Yeah, na pia nafanya solo mimi kama mimi.
So wewe unataka kuniambia huko kwenye hili jiwe wageni wakija unawapigia gitaa?
No, ni leo nimekuja. Kama ikitokea opportunity tunafanya kwa sababu mimi ni mwanamuziki, kwa hiyo lazima napokuja huku niwe na kitu changu, lazima nije kufanya.
Hebu tengeneza kitu kidogo kuhusu hili jiwe. Kamziki kitu kadogo kuhusu hili jiwe.
Ah, okay.
Hebu piga kodi kidogo. Huku ukiimba kidogo.
Yeah. Wow. Yeah. Jiwe GANGILONGA, tumekuja liganga lilonga. Liona jiwe GANGILONGA, tumekuja liganga lilonga. Tumeliona. Yeah.
Yo yeah.
Oh, yeah.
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 Say yeah.
Haya pia ni maajabu ya hili jiwe. Kama unavyomsikia msanii akiimba akilisifu jiwe la GANGILONGA. Hawa ni baadhi ya wenyeji wa huku, pia ni msanii wa huku. Anatupa burudani. Ndugu mtazamaji, ukija mkoa wa Iringa vitu vyote utavipata kwa pamoja. Asante sana, acha tuendelee na kupata mziki. Ehe. Yeah. Twende. Wo wo Iringa. Yeah. Ehe. Wo wo.
Hey.
GANGILONGA.
GANGILONGA. Liganga lilonga. Hey, hey. GANGILONGA. Liganga lilonga. Yeah.